Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها السادة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu watukufu, na kuhusieni katika jambo la kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wasia huu nikiwa ninahitajika mwanzo kabisa kuipa nafsi yangu juu ya jambo hilo. Na katika darsa yetu ya tafsiri leo tutaondokea katika nukta ambayo inazungumzia habari za kikundi cha majini ambacho kilipelekwa na Mwenyezi Mungu kwa mtume. Majini hawa wenda wakasikilize maneno ya Mwenyezi Mungu, halafu baadaye na wao wende wakatoe mawaidha kuwapa wenza wao. Hakuruhusiwa kabisa kabisa kulingania kwa ujinga kabisa, ila walitakiwa wasome kwanza. Akatumwa Nabii Muhammad special akawasomee Qur'ani wao. Na baada ya kupata mwelekeo majini ilibidi na wao wasikae nacho, kwa sababu ni dhamana, ni amana, wataulizwa na Mwenyezi Mungu juu ya jambo hilo. Hapa kwa hakika inaonyesha wazi dini ya Mwenyezi Mungu haitakiwi kufatwa kwa ujinga, kwa fikra zake vile ambavyo anaona mtu, ila dini hii hutekelezwa kwa ujuzi kamili ambao alifundisha Mwenyezi Mungu kwa kupitia lugha au ulimi wa mtume wake. Asikurupuke tu mtu ovyo akaona kwamba yeye ni Muislamu, ajichomeke tu kwenye mambo ya Kiislamu akataka ajifanyie bila kusomea. Hapana, atakiwa asomee kwanza, halafu ndo aingie katika mambo ya ibada. Na kwa kuyaona yale ambayo yanaharibiwa mengi zaidi katika jamii za Kiislamu na Waislamu wenyewe ni kwa kuto kule kufuatilia mambo yao ya dini, ndio maana wanachafua ni mengi zaidi kuliko yale ambayo wanatengeneza.
Si katika mambo ya ndoa, si katika mambo ya saum, si katika mambo ya talaka, ili mradi kwa hakika imekuwa machafuko makubwa mno. Halafu na mambo makubwa makubwa yanazushwa yakachomekwa katika dini Mwenyezi Mungu ambayo hayamo. Basi hapa tunapata hoja kwamba dini hii haitakiwi kufuatwa kwa ujinga kabisa. Dini hii inafuatwa kwa elimu ambayo amekuja nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikosi hichi cha majini anatueleza Mwenyezi Mungu katika sura Al-Ahqaf kuanzia aya nambari 29. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Amesema Mola wetu, wa id sarafna ilaika nafara, kumbuka Muhammadi, ukumbuka jambo kubwa ambalo tulikipeleka kikundi kwako wewe, minal jinni, cha majini. Hiki kikundi kwa hakika tulikileta special, yastami'una alqur'ana, majini hawa wakaja wakaisikiliza Qur'ani alkarim, na wenyewe baada ya kufika, falamma hadaruhu, walipofika katika sehemu ambayo ulipo Nabii Muhammadi, qalu, walisema kuambizana wao kwa wao, ansitu, nyamazeni kwanza, nyamazeni. Leo hii Waislamu wengi nasoma Qur'ani al-Karim, wao wanafanya mafujo, wanapiga magoma, hawastahi kabisa kabisa maneno hayo. Lakini majini kwa hakika, falamma hadaruhu, wao walipoihudhuria Qur'ani hiyo, qalu, waliambizana wenyewe kwa wenyewe, ansitu, nyamazeni kwanza, kwa sababu sami'na Qur'anan ajaba, hiki kisomo kwa hakika ni kisomo cha kustaajabisha sana, hatujapata hapo kusikia usomaji huu. Ansitu, nyamazeni. Sami'na Qur'anan ajaba, tumesikia kwa hakika Qur'ani ya kiajabu sana kabisa, kisomo cha kushangaza sana. Yahdi ila alhaqi, yahdi ila rushdi, inaelekeza kwenye uongofu. Fa amanna bihi, sisi moja kwa moja baada ya kutegea masikio Qur'ani al-Karim tukaiamini, na sisi lan nushrika birabbina ahada. Kwa namna hiyo, baada ya kupata mafunzo, kumbe ndiyo hali yenyewe iko hivi, hatutothubutu kamwe kumshirikisha Mwenyezi Mungu na yoyote katika viumbe wake. Haiwezekani kabisa sisi kufanya hivyo. Maneno hayo wameyatamka majini kabisa, baada an sami'u al-Qur'an al-Karim, baada ya kuitegea vizuri kabisa Qur'an al-Karim, walipoitegea masikio ikapenya moja kwa moja kwenye nyoyo zao. Walipoondoka pale, ilibidi wakaonye jamaa zao na waache yote walionao, kumbe ukweli uko hivi. Kisomo hichi kwa hakika ni kisomo cha kiajabu kabisa kabisa, kama alivyozungumza hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu, sema Muhammadi, pamefunuliwa habari maalum ya siri kabisa kwamba kuna kikundi cha majini kilikuja kikanitegea masikio wakati ninapoisoma Qur'ani al-Karim. Faqalu, walipofika katika sehemu ambayo tunasoma Qur'ani wakasema, inna sami'na Qur'anan ajaba, kwa hakika sisi bana tumesikia kisoma cha kimaajabu. Na Qur'ani bana kweli ni kisoma cha kushangaza sana, cha kimaajabu. Muislamu kupenda asipende, hususan kitakapompata msomaji kisomo hichi, kwa hakika kinalainisha nyoyo za viumba Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine inafikia wakati mtu anatokwa na machozi nyuma ya imamu kabisa, utamkuta mwenzako anatikisika mwili wake, chozi linamtoka mwili wote umekuwa haufai, kwa sababu ya kusikia kisomo hichi cha kushangaza, kisomo cha kimaajabu sana hichi. Yahdi ila rushdi, kawaida ya kisomo hichi mara nyingi humpeleka mtu kwenye uongofu. Fa amanna bihi, majini wanasema sisi bana, kwa hakika pale pale tukakiamini kitabu hicho. Walan nushirika birabbina ahada, na kamwe sisi majini hatutamshirikisha Mwenyezi Mungu Mola wetu na yoyote yule awaye, sio sharifu wala nani wala malaika, kwamba yeye muqarrabun ila Allah, yuko karibu na Mwenyezi Mungu zaidi, kwamba tumshirikishe yeye, kwamba huu tumuone kwamba ana power. Sisi hatufanye hivyo. Lan nushrika bi rabbina ahada, Na hatutamshirikisha Mwenyezi Mungu na yoyote katika viumbe wake. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, na kwa hakika katika kisomo tulichokikutia tumeona ya kwamba umetukuka utukufu wa Mwenyezi Mungu Mola wetu na amri zake na vitendo vyake. Mattakhadha saibatan wala walada, hakujifanyia Mwenyezi Mungu mke wala mtoto. Basi sisi kwa namna hiyo lan nushirika bi rabbina ahada, tututhubutu kama kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mola wetu. Basi falamma hadaruhu, majini walipokihudhuria kisomo hicho, wakati Nabii Muhammad anawasomea majini, qalu ansitu, waliambizana wao kwa wao, jamani, pole pole, nyamazeni kwanza. Na walipokisikia kisomo hicho lilikuwa fujo jingi kabisa kabisa, zogo jingi, wanakaribia kumpanda kichwani, kutokana na kila mmoja katika wale majini ana hamu, kila mmoja anataka awe karibu na kinywa cha mjumbe wa Mwenyezi Mungu wakati anatoka maneno hayo. Kanu yakununa alaihi libada, walikuwa wanakaribia kabisa kabisa kumpanda kichwani kwa sababu ya msongamano kukusikia kisomo hichi cha kiajabu kabisa. Tofauti kabisa kabisa na Waislamu wengi sana. Majini wao waliamini Qur'ani daf'atan wahida, pale pale baada ya kusikia. Ama binadamu kwa hakika anasomewa maneno hayo, lakini hayathamini, hajali kabisa kabisa. Wengi katika majority ya Waislamu hawayakubali kabisa kabisa kivitendo maneno hayo. Falamma qudiya, ilipomaliza kusoma Qur'ani al-Karim, wallau, waliondoka pale kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ila qaumihim, wakaenda kwa jamaa zao moja kwa moja kabisa. Hawakusita si kwamba labda mwingine kapita kwenye chochoro akashughulikia mambo yake, hapana. Ilibidi waondoke pale mundhirina kwenda kwa jamaa zao wakaonye. Qalu, walipofika majumbani kwao majini, wakasema kuambia jamaa zao, ya qaumana, enyi jamaa zetu, inna, hakika yetu sisi, sami'na kitaban, katika safari zetu sisi kwa hakika tumepita pita huku na huku, lakini tumebahatika kukaa katika pahala pamoja tukasikia maneno nasoma. Sami'na kitaban, tumesikia mjumuiko wa maneno, tumekisikia kitabu. Unzila min ba'di Musa, hichi kitabu kimeteremshwa baada ya kupita nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, kimekuja chombo hichi. Chombo hichi kwa hakika musaddiqan, kinayakubali lima baina yadaihi, yaliyopita yaliyoko mbele yake, yahdi ila alhaqi, kinaongoza kwenye ukweli kabisa, wa ila tariqin mustaqim, na halafu kinampeleka mtu kwenye njia iliyokuwa ya sawa kabisa. Kwanza kinaongoza kwenye ukweli ikiwa mtu atakuwa tayari, na akishafika kwenye ukweli hakimachii, kinamsukuma, kinampeleka katika njia ambayo ya safi ya sawa, haina machama ndani yake, kinamfagilia machama yote kabisa, kinamsafikia njia inakuwa nyeupe pepepe, haina mwiba, haina mabonde kabisa, njia iko safi, njia iko sawa. Labda mtu mwenyewe tu awe mabaishaji, basi anakuwa hanufaiki kabisa kabisa na ukweli huo, wala haioni njia ambayo inasafishwa na Qur'ani al-Karim. Lakini atakayekuwa mkweli, basi kitabu hichi kawaida yake yahdi ila al-haqi, kinaongoza kwenye ukweli, wa ila tariqin mustaqim, na kinampeleka mtu kwenye njia iliyokuwa imenyooka kabisa, iko sawasawa, haina kupinda pinda wala mabonde ndani yake wala miba, njia hiyo iko safi kabisa. Ya qaumana, enyi jamaa zetu nyie, kwa namna tuliyoikuta sisi tunaloambia, ajibu da'i Allahi, mkubalini huyo kiumbe ambaye anawaita watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu, anajulikana Muhammadi. Wa aminu bihi, na muaminini, muitikieni wito wake aliokuja nao. Wa aminu bihi, na muaminini kwa habari atakazowasimulia. Akikwambia kwamba ukizikwa kaburini, bwana wewe utaulizwa, na katika mambo utakaoulizwa utaulizwa katika mambo ya kitaaluma, katika mambo ya kielimu. La kwanza katika hayo utaulizwa man rabbuka, hebu tueleze kwa kina hasa Mola wako uliokuwa unamwabudia duniani hasa ni nani?
Ni Simba na Yanga au wanamuziki wasanii au kitu gani? Hebu tueleze hapa, yule uliokuwa umemhifadhi katika moyo wako hasa ni nani? Mzimu au kaburi? Au umemhifadhi sharifu au hirinzi yako au bangili ya shaba au pete unazoitakidi kwamba hizo zinakuletea kheri? Hebu tueleze hapa, uko na Mola wako hapa hapa, hapana ubabaishaji hapa, si kwamba labda utababaisha hapa, huwezi kusema uongo hapa. Malaika munkarun wa nakirun wamekusha kuweka kitako ndani ya shimo, uko peke yako kabisa, huku Mwenyezi Mungu akwambie, abidi, mja wangu, rajau, naona jamaa zako sasa hivi washaondoka, watarakuka, na amekuacha kaburini peke yako, walam yabqa ma'aka illa ana. Na la kustaajabisha sasa, hapo hakuna yoyote aliyobakia na wewe, si mwanao wala si ami yako wala si nani yako, wote washatepa, washaondoka. Wa ana alladhi alhayyu la yamut, na mimi ndiye ule uliokuwa ukisikia kwamba yupo ambaye yuko hai hafi milele, ndo mimi sasa. Sasa hapa nitakutumia viumbe wangu watakuuliza masala. La kwanza katika hilo, mja unaulizwa man rabbuka, tueleze kwa kina hasa ushaweka kitako kwenye kaburi, tueleze kabisa kabisa Mola wako ni nani uliokuwa unamwabudia kule duniani. Unaulizwa masala ya kielimu, masala ya kitaaluma. Jambo la pili utakaloulizwa, wama dinuka, na dini yako hasa mfumo wako wa maisha kule duniani ulikuwa unaishi mfumo gani? Mwenyezi Mungu aliwaletea mfumo wa Kiislamu uishi kwa mujibu wa sheria ya Mwenyezi Mungu, wewe uliishi kwa mfumo gani? Hebu tueleze hapa. Na suala la tatu ambalo ataulizwa mtu huko kaburini, na hakuna yoyote atakayeokoka na kaburi, adhabu zake, ile mitihani yake, ile kubana mtu na kaburi, hakuna yoyote atakayeokoka nayo katika adhabu hiyo. Lazima kila mmoja kaburi akiingizwa kwenye kaburi lile, lazima limbane kaburi. Ingelikuwa ni wa kuokoka, lanaja Saad ibn Muadh, angaliokoka na mbano huo wa kaburi Saad ibn Muadh, wakati ambapo kifo chake taharaka arshu rahmani, ilitikisika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kifo cha sahaba huyu. Lakini kitendo cha kutumbukiza kwenye kaburi, kaburi lilimnyaka likambana kabisa, ikisha baadaye likamwachia. Mambo haya yatakiwa jipange nayo mapema kabisa kabisa. Ikiwa ni mtu mwema, kaburi litakuachia haraka sana, lakini kama muovu, basi utakiona cha mtema kuni na utayaona yakupwa na kujaa. Unachezea masala huku, halafu na kaburi linakutandika linakubinya. Swala la tatu utaulizwa kisaikolojia, utaulizwa kitaalamu zaidi, ma hadha alrajulu alladhi bu'itha fikum, huyo mtu ambaye katumwa kwenu wewe unamuelewa elewa vipi? Utaulizwa kwamba huyu Muhammadi ni Rasulullah, hapana. Ukapewa jibu kabisa, hapana. Utaulizwa huyo mtu ambaye katuma kwenu unamuelewa elewaje? Ukijibu kwamba huyu ni Abdullahi wa rasuluhu, ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, utaulizwa kilichokujulisha hayo ni kitu gani? Tupe uthibitisho kwamba huyu ni Abdullahi wa rasuluhu, ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tupe hoja inayothibitisha hivyo. Ikiwa mja mu'min hakupumbazwa na dunia kabisa kabisa, kaacha starehe za kidunia zote, kaacha mapumbao ya kidunia, fayaqulu, mja ambaye ni mu'min atasema waziwazi kabisa, qara'tu alqur'ana, mimi nilisoma Qur'ani nikalikuta hilo. Hakadha. Basi watu wamerudi na wamekuacha wewe peke yako kaburini kabisa kabisa. Haya mambo yatakiwe mtu ajipange mapema kabisa. Kwa hivyo kusoma ni jambo la lazima kabisa, kwa sababu hata kaburini lazima uulizwe masala ya kielimu, na ukisimamishwa na Mwenyezi Mungu yaumul qiyama lazima masala yaje kielimu kabisa. Na ukisema jambo utaambiwa lete hoja ya jambo hilo kabisa. Hunayo ataitwa Nabii Muhammad, hebu thibitisha wewe ndivyo ulivyofundisha hivi.
Nabii Isa na yeye ataambiwa, hebu tamka, hivi ndivyo nilivyokuelekeza uelekeza wafuasi wako. A anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah. Isa, wewe ndio unathubutu kabisa kuambia wafuasi wako nifanyeni mimi na mama yangu waabudiwa wawili? Au hebu eleza hapa. Kila kitu kitakwenda kwa hoja. Hatiwi mtu kufanya jambo hivi hivi likapita bure, hapana. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, anadhani mwanadamu achiwe tu afanye mambo yake ende ovyo? Haiwezekani kabisa mambo hayo. Fala nasalanna alladhina ursila ilayhim, tutawauliza wale watumiwa mitume. Wala nasalanna almursalin, na mitume nao pia vile vile tutawauliza nao. Kwa hivyo utaulizwa wewe, ulifikishiwa ujumbe? Kama ulifikishiwa, uliufanyia kazi gani? Kama wewe ulitoa muda wako namna gani kuushughulikia ujumbe huo, au uliona kwamba hauna kazi uende na maisha yako? Basi musaddiqan lima ya qaumana ajibu da'i Allahi, majini wanaambia wenza wao, jamaa zetu nyie, mkubalini, mwitikieni kwa lile ambalo amekuja nalo yule ambaye anawaita watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Wa aminu bihi, na muaminini kwa habari atakazowasimulia nyinyi. Akiwaambia kwamba iko siku mtafufuliwa na mtalipa, mkubalini. Akiwaambia kwamba taraktu fikum thiqlaini, nimewachia nyinyi vizito viwili, kitabullahi, cha kwanza katika hilo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Akiwaambia hilo kubalini. Taraktu fikum ma, akiwaambia kwamba mmewachia nyinyi mambo ambayo intamassaktum bihi, iwapo mtashikamana nayo, lam tadillu, hamtopotea kabisa. Kitabullahi wa sunnati, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwenendo wangu. Ikiwa mtakamatana na huo basi hamtopotea, na kinyume yake mkaacha mambo hayo mawili, lazima mtapotea. Na tunapotea kweli kwa sababu ya kuacha mambo hayo, tunapotea kweli. Inatokea kijana wa Kiislamu bwana amehifadhi juzuu 15, 15, lakini hatambui kabisa kilichomo mle. Kahifadhi kama nyimbo nyimbo, kahifadhi suwari alkalimat washakliyat, amehifadhi sura za maneno, picha zile za maneno na shakli bas, litathbiti hifdhihi, kwa ajili ya kuigandisha hifdhi yake barabara. Lakini taraka hududahu, ameacha sheria iliyomo mle. Matokeo yake unamkuta kijana mzima kabisa shoga shoga kabisa, na anakubali kijana wa kiume kabisa kuolewa kabisa kabisa, maskini ni kijana wa Kizanzibari, ameishi Zanzibari, yeye ni mtoto kazaliwa katika mifupa ya Kiislamu, wazazi wake binafsi wakampeleka chuoni akahifadhi Qur'an al-Karim. Matokeo yake baada ya kuacha mwenendo huo, imekuwa sasa Mwenyezi Mungu anamtupa pahala ambapo la sahila lahu, hapana ufukwe. Matokeo yake mashetani wanamsubiri, mamba wanamsubiri, wamvamie, anavamiwa kweli, anaolewa kabisa mwanamume. Basi ajibu dai Allahi, hebu mkubalini huyu anayewaita watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu, wa aminu bihi, na muaminini mtume huyo. Mtakapofanya hivyo, yaghfir lakum, atawasamehe Mwenyezi Mungu nyinyi, min dhunubikum, madhambi yenu, au wanawaambia wao majini, wayujirkum min adhabin alim, na atakuokoeni Mwenyezi Mungu na adhabu iumizao huko baadaye. Na tunalowaambia hili, waman, na yoyote awaye awe na hadhi gani duniani, la yujib da'i Allahi, asiyemkubali Mwenyezi Mungu akampokea akamuitikia, asiyemkubali na kumuitikia yule ambaye anawaita watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu, falaisa bimu'jizin fil ardi, asidhani kwamba labda atakosekana dunia katika ardhi hii. Mwenyezi Mungu atamponyoka, atamshinda Mwenyezi Mungu siku moja, apenye atoboe katika mbingu akimbie, halitowezekana hilo. Walaisa lahu, na wala hatakuwa wala hapatakuwa kwa mtu huyo, min dunihi, kinyume yake Mwenyezi Mungu, auliyaa, mawalii, watetezi watakaomtetea huyo, hatopatikana mwingine zaidi ya Allahu. Ulaika, Na siku zote wanaotoa namna kama hiyo wasiompokea na kumkubali yule muhitaji anaowaita watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa akumpokea siku zote hata aweje, ulaika fi dalalin mubin, wanakuwa wako katika upotevu wa mbali wa wazi kabisa, wamekuwa wamepotea kabisa. Na aliyekuwa msomi anamjua kwamba huyu amepotea. Tuangalie kidogo sharhul kalimati, neno moja moja katika aya nne hizi ambazo tumezisoma. Alipotamka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni, anaambiwa Muhammadi, ai wadhkur, kumbuka Muhammadi, idh amalna ilaika nafaran, wakati tulipokisukuma kwa kuweka kikundi cha majini kuja kwako. Nafaran minal jinni, kikundi cha majini, jinnu nasibin, kikundi ambacho cha majini hicho ambacho kinatoka katika Nasibin. Falamma hadaruhu qalu ansitu, ay hadaru samaa alquran, walipofikia ile sehemu ambayo inatoka sauti ya kisomo cha Qur'an al-Karim inasoma, qalu, walisema, ba'dhum li ba'dhin, baadhi yao kuambia wengine, ansitu, nyamazeni kwanza, nyamazeni, listimai alqur'ani, kwa ajili ya kusikia sikio kisomo hichi cha Qur'an al-Karim. Falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin, ay falamma furigha, kilipomaliza kisomo hicho, au falamma faragha min qiraatihi, alipomaliza Nabii Muhammadi kusoma kwake kisomo hicho, raja'u, walirudi wakenda, ila qaumihim, kwa jamaa zao, mukhawifina lahum, walipofika mitaani kabisa, wanaogopesha jamaa zao, min aladhabi, kutokana na adhabu ambayo itamwandama kila mmoja itakapokuwa atakwenda kinyume na maneno hayo. Musaddiqan lima baina yadayhi, ay min alkutubi sabiqa, kisomo hicho tulichokisikia kinayathibitisha na kuyakubali katika vitabu ambavyo vimetangulia, ka at-Taurati, kama kitabu Taurat, wal Injil, na kitabu Injil, wazabur, na kitabu Zabur, wa ghairiha, na vingine ambavyo havikutajwa katika vitabu. Yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim, kawaida ya kisomo hichi au kitabu hichi, yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim, ay min alaqaidi, kinamuelekeza mtu katika itikadi ambazo sahihi, fi sharai, katika mambo ya sheria. Tunaitakidi maji jambo kwenye sheria hayamo, basi ukiitupia macho Qur'ani al-Karim, mara nyingi kinamwelekeza mtu min al-aqaidi, katika itikadi ambazo sahihi, fi sharai, katika mambo ya sheria, walislam, na katika mambo ya mfumo wa kimaisha kibinadamu wa kuweza kuishi uliokuwa mzuri uliokubalika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kitabu hicho kinamwelekeza mtu huko. Wayujirkum min adhabin alim, ay wayahfadhukum, na atakuhifadhini Mwenyezi Mungu, huwa adhabu yaum wayahfadhukum huwa, na atakuhifadhini Mwenyezi Mungu yeye adhaba yaum alqiyamati, adhabu ya siku ya Kiyama. Au kitabu hicho kitakuhifadhini nyinyi mtakapokikubali na adhabu ya siku ya Kiyama. Falaisa bimu'jizin fil ardi, ay falaisa bimu'jizi llahi haraban, yeyote ambaye hatokubali kumuitikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa yale aliyokuja nayo, basi atizani kwamba labda atamponyoka Mwenyezi Mungu kukimbia. Fayafutuhu, akaweza Mwenyezi Mungu kumtafuta kiumbe wake yuko wapi akamkosa, haitowezekana kabisa jambo hilo. Ulaika fi dalalin mubin, ay alladhina lam yastajibu da'i Allahi, wale ambao hawajamkubali, hawakumkubali na kumpokea Nabii Muhammad kwa yale aliyokuja nayo. Wa huwa Muhammadun ila al-iman, Na muhitaji wenyewe ni Muhammad, anawaita watu kwenda kumpokea Mwenyezi Mungu, kumkubali, kumwamini. Fi dalalin, hao siku zote wanakuwa katika upotevu, an tariqi lisaadi, wamepotea kwenye njia ambayo inampeleka mtu kwenye maendeleo. Wasiomkubali Nabii Muhammad wakamwamini, siku zote wanakuwa wako katika njia ambayo imepoteza watu kutokana na maendeleo. Wal ikmal, na ukamilifu wa maendeleo hayo, dhahirun bayin, upoteaji uliokuwa uko wazi kabisa, wala hautakitochi, anakuwa mtu kapotea. Wa maana alayati, na maana ya aya kiujumla katika aya hizi, ma zala siyaqu, mtungaji wa kitabu anasema hajaacha maweko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi talabi hidayati qaumi nabii, bado amewashika Mwenyezi Mungu kuwataka wafuasi wa Nabii Muhammad Makureshi, kutaka wao waongoke. Innahu, kwa sababu yeye, baada an dhakarahum, baada Mwenyezi Mungu kuwatajia Makureshi biadin, kwa kisa ambacho tumekipita darsa iliyopita, kisa cha watu wa Adi, wama asabaha, na yale ambayo yamewapata watu hao, min dimarin, katika kudamirishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa hilakin, na kuangamiziwa mbali, natija tashirikihim, hiyo ni faida ya ushirikina wao, natija tashirikiha, hiyo ni faida ya ushirikina wa kabila hilo ambalo lilikuwa linamkataa Mwenyezi Mungu. Faida yake ni kama hiyo ambayo Mwenyezi Mungu anachokifanya ni kudamirisha miji na kuangamiza miji na kuwafuta wote kabisa. Haithu, kiasi ambacho la yura, inafikia wakati haonekaniki kabisa, illa masakinuhum, isipokuwa makazi yao. Kadhalika najzi alqauma almujrimina, mifumo kama hii tunawalipa kwa kila watu waliokuwa waovu. Wala tahsabanna Allaha, na msidhani kwamba mbona nyinyi mnaendelea na maovu, hajaangamiza bado. Hapana, msimdhani Mwenyezi Mungu ghafilan, ameghafilika akaachia tu, amma ya'malu dhalimuna, kutokana na mambo ambayo wanafanya madhalim, hajaachia Mwenyezi Mungu bado. Innama yuakhiruhum, analofanya Mwenyezi Mungu anawachelewesha, liyaumin tashkhasu fihi al-absaru, kwa siku ambayo watakodoka sana midicho ya watu, itakuwa mikali sana siku hiyo, itakodoka midicho. Basi Mwenyezi Mungu yumhilhum ruwaida, anawaachia kidogo, anawaachia Mwenyezi Mungu wazame katika maovu, wakishalewa katika maovu ndio Mwenyezi Mungu anapeleka mkongoto wake wa adhabu. Hiyo natija tashirikia, ndo faida ya ushirikina wa kabila hilo la Ad, wa kufriha, na kukataa kwake kabila hilo, wa israriha ala dhalika, na kuendelea kwa kabila hilo katika jambo la maovu. Faqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu nyuma, wadhkur akha Adin, kumbuka habari ya ndugu yao Ad tulipompeleka ndugu yao kinasabu wakamkataa, ila akhiri alayati, mpaka mwisho wa aya ambazo zimezungumzia habari ya kisa cha Ad. Dhakarahum huna, Mwenyezi Mungu akawakumbusha tena Makureshi katika habari hii, bima, amewakumbusha kwa jambo ambalo huwa taqri'un lahum, hilo litawagonga zaidi kwenye nyoyo zao, wakisi hii, kumbe wenzetu mpaka majini wako namna hivi. Watawbikhu, na kuwasema vibaya, kuwafedhehesha kabisa. Idh arahum, wakati ambapo amewaonyesha kabisa, anna aljinna, amewaonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Makureshi ya kwamba majini katika habari hii khairun minhum, majini ni bora kuliko wao. Ma annahum yakuluna arrautha walidhama, hata kama wao wanakula kinyesi pengine au mifupa ambayo ya nyama zilizopikwa karibuni ikatupwa mifupa yake, basi wakapata majini kula mle.
Mle wanapata chakula, mle wanapata nyama, ikiwa mifupa ndo kwanza mipya, ndo kwanza imetupwa, sio ambayo tayari ishakauka. Ikiwa ni mipya, wao ndo mle wanapata chakula, chakula kabisa. Binadamu katupa mfupa, wao wanaokota. Na baadhi maneno Mtume alikwenda akawapa zawadi kabisa kabisa ya mifupa, wanapata chakula chao mule, nyama yao wanatoa mle. Binadamu shatupa, pamoja na kwamba wao wanapata hivyo, lakini hum khairun, wao ni bora zaidi minhum, kuliko hata Makureshi. Ubora wao ulipatikana wapi? Ubora wao ulipatikana lisurati istijabatihim, kwa ule haraka ya kuitikia kwao, lidawati, kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipowalingania. Wewe unalinganiwa mara ngapi? Khutba mara ngapi zinasoma hapa? Darasa mara ngapi zinaelezwa? Lakini bado umeng'ang'ana katika tabia ulizokuwa nazo zamani, tabia ulizowakuta nazo wazazi wako, basi uko vile vile. Aya za Mwenyezi Mungu unasomewa, lakini bado umeganda pale pale, badiliki, meka inakwenda hiyo. Bal wa idha tutla alaihim ayatuna, na wengine wanaposomewa aya zetu, wallau walla mustakbira, anaiziacha kabisa aya hizo, huku anazipa mgongo kabisa, kaan lam yasma'aha, kama kwamba hajasikia kitu kabisa. Fabashirhu biadhabin alim, mtu aina kama hii mbashirie adhabu itakayomuumiza baadaye. Kwa sasa macho yaringe, macho yaende na pumzi zake, lakini kwa siku tutaonana, machie kabisa. Basi wao Makureshi hawakuwa ni bora, ingawa ni Waarabu wanakula chakula wanachopenda wenyewe, hawakuwa bora kabisa kabisa kuliko majini ambao wanaokota mifupa ishatupwa na binadamu. Ubora wao ulipatikana lisurati istijabatihim, kwa ile haraka kukubali kwao, lidawati, kuipokea wito wa Mwenyezi Mungu alioleta Nabii Muhammad kuwasomea wao, walqiyami, na baada ya pale hawakutosheka wao, wakasimamia kabisa bitablighiha, kuweza kuufikisha wito huo kwa jamaa zao. Faqala taala, akasimulia Mwenyezi Mungu, wa idh sarafna ilaika nafaran min aljinni. An-nafar huna kikundi kilichokusudiwa hapa cha madini. An-nafaru al-adadu, na idadi ya kikundi ikiwa ni cha watu au cha majini, duna al-20, lakini hawafiki kabisa wa 20 ikiwa ni majini au binadamu. Udhkur, jambo hili Muhammadi likumbusha kabisa, liqaumika, kuwakumbusha jamaa zako. Walibratu, na mazingatio kwenye sheria ya dini, bila umum, kwenye sheria ya dini inawahusu watu wote kabisa, la bikhususi sababi, haifanyi maalum kwamba labda hili teremka kwa majini tu inawahusu wao tu, hapana, au hili jambo linagusa Makureshi tu, hapana. Alibratu bil umum, mazingatio hasa yanawagusa watu wote kabisa, hata mimi na wewe hatutakuwa bora kabisa kuliko hawa majini ambao wao dafaatan waida qabilu da'wata, msukumo mmoja tu, msomo mmoja tu, pale pale wakaikubali wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo wakausimamia kushughulikia na kuwasomesha jamaa zao. Hili anatajua Muhammadi awakumbushe jamaa zake, min kufari Makkata, makafiri wa Makka, wa ghairiha, kuanzia makafiri wa pale Makka na wa vitongoji vyote duniani, miji yote duniani. Idh sarafna ilaika nafaran, wakumbushe jamaa zako wakati lipokileta kikundi kwako, min aljinni, cha majini, wa hum adadu ma baina sab'ati, na kikundi chenyewe ni idadi ya majini waliokuwa kuanzia 7 ila 9, mpaka kwenye watu majini 9. Wakanu, na hawa mabwana walikuwa min ashrafi aljinni, ni katika wale magwiji wale watukufu katika lile kabila tukufu la kijini, walikuwa ni hawa. Hata Iblisi alaihi lana katika jeshi lake ambalo analitegemea linatoka katika kabila hili. Wasadatihim, na mabwana wao, sarfnahum, Hawa tuliwaleta kabisa ilaika, kwako Muhammadi, ai amalnahum ilaika, tuliwasukuma kabisa kwako. Wa anta taqra'u, na wewe huku ukiwa unasoma, fi salati subhi, katika sala ya subuhi, tulikituma kikundi special kije kwako. Yule unaanza kisomo, tumekileta kikundi cha majini kabisa, bismillahir rahmanir rahim. Yani sisi tukakisukuma kikundi cha majini kikaja kikasikiliza katika swala ya alfajiri, kiko nyuma kikundi. Bibatni Nakhla, katika sehemu inayoitwa Batni Nakhla, baina Makkah wa Taif, kati ya Makka na Taif, katika maeneo yale pale katikati, sisi tukakileta kikundi hicho. Sarafnahum ilaika, tumekileta kwako. Yastami'una alqur'ana, huku wakiwa nasikia waje wasikilize Qur'ani alkarim kabisa kabisa, sauti ya kiajabu na kisomo hicho cha kimaajabu kabisa. Falamma hadaruhu, walipofika katika sehemu ambayo naswali Muhammadi, qalu ansitu, walisema kuambizana wao kwa wao, jamani nyamazeni kwanza tupate ladha sisi hapa. Ansitu amru, hili jambo kabisa, hili amri bitawjihi alasma'i, amri hii inatolewa kabisa kwa kuelekeza masikio ila alkalam, kusikiliza maneno masikio hayo, ihtimaman bihi, kwa ajili ya kutilia umuhimu kabisa. Kwa hiyo waliwaambia nyamazeni kwanza tusikilize kinachosema kitu gani, lialla, ili pasije pata kutokea mambo hapa, lialla yafuta minhu shay'un, ili kisije kikatupita chochote katika kitachosoma hapa katika swala hii alfajiri na Nabii Muhammadi katika Qur'an al-Karim. Wa fil hadithi, na katika baadhi ya maneno imekuja habari anna nabii sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba nabii Mwenyezi Mungu amara Jabiran, alimamrisha Jabir fi hijjati alwada'i, katika hijjati alwada'i, faqala lahu, akamwambia Jabir, ansiti nnasa, wanyamazishe watu, ili khutba hii kabla kuanza mimi, kabla an yabda khutbatahu, kabla kuanza khutba yake, akamwambia Jabir, kwanza simamisha zogo hili, wastopishi, waambie nyamaze kwanza. Na majini na wao, falamma hadaruhu, walipohudhuria kisomo cha Qur'an al-Karim, qalu ansitu, waliambizana wao kwa wao, nyamazeni kwanza, asghu, na tegeni sikio vizuri. Dhalika, jambo hayo yanapatikana kabisa, liman alqa sam'a wa huwa shahide, yanapatikana kwa yule ambaye akaweka usikio vizuri kabisa, halafu yuko makini, yupo kabisa katika sehemu ambayo anazungumza. Wastami'u, tegeni masikio vizuri nasikilizeni, wala tushawishu, na wala msifanye tafrani kabisa, asikae mtu akajitukusa, asikae mtu akashikamata kichi akakamata hichi kabisa, tulizaneni. Wala tushawishu, wala msifanye tashwishi yoyote ile, hata mtu kujikuna asifanye hivyo, tulieni. Hivi ndivyo walivyokuwa wenzetu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, wakumbushe jamaa zako kwamba wao majini khairun minhum, ni bora kuliko wao Makoreshi, lisurati istijabatihim lid'awati, kwa ile haraka ya kupokea wito wa Mwenyezi Mungu. Anaambia Makoreshi sio bora kuliko majini. Qalahu ba'dhum li ba'dhin, maneno hayo, wala tushawishu, wala msifanye wasiwasi wa aina yoyote, labda kunong'ona hivi, hapana kabisa, msilete wasiwasi. Maneno hayo qalahu ba'dhum li ba'dhin, waliyasema baadhi yao kuambia wenza wao. Falamma qudiya, ilipomalizwa tu kisomo, wallau, hapo sasa wakaambizana sasa ruhusa, kila mmoja kaondoka pana yumaji, sivyo kama vile alivyokwenda darasani kabisa. Na ndivyo inavyotakiwa kwa kila Muislamu anapokaa pahala akasikiliza maneno Mwenyezi Mungu, akiondoka pale aondoke vingine kabisa, kama alivyosema al-Imam al-Qurtubi. Imam Qurtubi ameelekeza umma akasemaje? Amesema hivi ifuatavyo: innal abda, hakika ya mja, idha istamaa al-abdu ila kitabillahi ta'ala, anapokaa kitako pahala mja akasikiliza maneno Mwenyezi Mungu, awe ni jini awe ni binadamu, Biniyatin sadiqatin, kakaa pale kwa makusudio yaliyo mazuri kabisa. Hakwenda pale kwa ajili ya upelelezi, ni usalama katuma. Hakwenda pale kwa unafiki, hakwenda pale kwa ugomvi, hakwenda pale kwa kitu kingine. Amekwenda biniyatin sadiqatin, kwa makusudio yaliyo safi, yaliyo mazuri. Lakini kama yuhibbu Allahu, amekaa kitako kabisa kama anavyopenda Mwenyezi Mungu mja wake anapokaa kitako kuwasikiliza maneno hayo, akae kwa heshima na adabu, akae kwa makini kabisa. Basi katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu analifanya, yufhimuhu Allahu, Mwenyezi Mungu anamfahamisha mja huyo kama yajibu, kama inavyostahiki kupewa ufahamu mtu huyo wa kuweza kukitambua kichombo hichi madhubuti ambacho kimechana anga, kimechana mbingu saba, kikashuka ardhini hapa kwa Nabii Muhammadi. Chombo ambacho hichi hata anapokisoma mtu kusomea maji, maji ya kawaida yanabadilika sasa, yanakuwa mengine, inakuwa ni tiba sasa. Chombo hichi anaposoma mtu kabisa kabisa akajipulizia kwenye mikono yake, Mtume anasema ajipake kabisa, inakuwa ni dawa kwa mashetani wote, kwa mahasidi wote. Basi yufhimuhu Allah, Mwenyezi Mungu anamfahamisha mja huyo, wajaala fi qalbihi nura, akiondoka pale anaweka Mwenyezi Mungu kwenye moyo wake nuru. Hii ndo kawaida ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitabu hichi, kwa yoyote atakayekisikia, awe ni binadamu awe ni jini. Basi falamma qudiya wallau ila qaumihim, kilipomaliza kisoma kabisa, waliondoka pale wakiwa wako maji tabani, wakenda kwa jamaa zao. Rajau ila qaumihim, wakarudi kwa jamaa zao, minal jinni, katika majini, binasibin, wakaenda katika maeneo hayo nasibin, mundhirina iyahum, kwa ajili ya kuwaonya wao, kuwakataza jamaa zao, kuwakataza majini wao wasimshirikishe Mwenyezi Mungu, waache mambo ya uzushi. Wakenda wakaonya jamaa zao. Ai mukhawifinahum, wakawaogopesha jamaa zao, min adhabillahi, na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha istamarru ala shirki, itakapokuwa wataendelea katika jambo la kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wal maasi, watakapoendelea na kumkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Dhahiru al-aya, falamma qalu famadha qalu lahum, walipofika mitaani walisemaje majini hawa kuambia jamaa zao? Qalu ma akhbara ta'ala bihi, walisema yale ambayo karikodi Mwenyezi Mungu akasimulia kuhusu majini hao. Qalu ya qaumana, walisema kuambia jamaa zao, enyi jamaa zetu, inna, hakika yetu sisi katika pitapita yetu leo, sami'na kitaban, tumesikia sisi kitabu, unzila min ba'di Musa, kimeteremshwa hichi baada ya kupita nabii wa Mwenyezi Mungu Musa. Katika pahala hapa dhahiru aya, uwazi wa aya hii, annahum, tunagundua ya kwamba wao majini kanu yahudan, walikuwa ni Mayahudi, mu'minina bi Musa, wakiwa wamemkubali nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, walam yakunu ala dini Isa alayhi salam, na wala hawakuwa kamwe kwenye dini na mfumo aliyokuja Nabii Isa. Katika tunachokigundua kwenye aya hii, wa huwa alquranul karim, na kitabu chenyewe ni Qurani, musaddiqan, kinathibitisha, kinayekubali, lima baina yadayhi, kwa yale yaliyoko mbele yake, ai min alkutubi alilahiyati, katika vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu vyote, Qurani hii au kitabu hichi kinayakubali mambo hayo yote. Allati, vitabu ambavyo sabaka nuzuluha, vimetangulia kabisa kuteremka kwake, kasuhufi Ibrahima, kama sahifa za Nabii Ibrahim, wa Taurati na Taurat, wa Zabur wal Injil, vitabu hivyo, wa wasafu alqur'ana, na baadaye majini hawakukaa kimya pale pahala.
Qur'ani kawaida yake inamwelekeza mtu katika mambo ya kheri. Pale pale wakatoa maneno wakaisifu Qur'ani kawaida yake kwa yoyote awaye akiisikiliza Qur'ani al-Karim, wasafuhu, wakaisifu Qur'ani hiyo bima yali, kwa yale yafuatayo, annahu yahdi ila alhaqi, ya kwamba Qur'ani hii kawaida yake inamwelekeza mtu katika mambo ya haki. Ilama alilamu, basi inakuwa kuwaje sisi kutukanana wenyewe kwa wenyewe, kulaumiana wenyewe kwa wenyewe, wa bainana kitabullahi, na hali ya kuwa sisi tunacho chombo madhubuti, chombo cha Mwenyezi Mungu. In tanaza'na fihi, ikiwa tutazozana katika jambo kwenye kitabu hicho, an narji'a ilayhi, turudi huko. Ilama ilamu bainana ya ibadallah. Inakuwa kuwaje sisi kutukanana wenyewe kwa wenyewe, kulaumiana wenyewe kwa wenyewe, na hali ya kuwa tunacho chombo hichi? Bado hatuja kuwa tayari kabisa, kwa sababu yahdi ila alhaqi, kinamuelekeza mtu katika haki, wasawabi, na kwenye usawa. Wakizozana watu katika jambo, basi usawa wake kwenye Qur'ani al-Karim hujapata kwenye Qur'ani al-Karim, unakwenda kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaangalia masahaba walifahamu vipi wito wa Mwenyezi Mungu, wakaendeleza kinamna gani. Fi kulli shay'in, tena katika kila jambo. Ikhtalafa fihi nnasu, walitofautiana jambo hilo watu, min alaqaidi, katika itikadi kabisa, wa adiyanati, na namna za dini. Basi watu wanatakiwa warudi huko, kinawaelekeza watu katika usawa wa al-ahkam, na kwenye hukumu mbalimbali. Kitabu kipo kinamwelekeza mtu katika mambo ya maamuzi, katika mambo ya hukumu. Wayahdi, na bahati nzuri kitabu hicho kawaida yake kinaelekeza, kinamwongoza mtu ila tariqin mustaqim, kama zitaleta hoja pale na watu wakiwa wako tayari kabisa kupokea, hawakuweka mafundo ya matamanio yao, labda pana fulani, labda pana fulani. Kama atakipokea kabisa kabisa, lazima atapata ufumbuzi katika kikao ambacho watawekeana wao, wataitana, jamani, mimi na hoja hii na mwingine ana hoja hii, basi wasikize kutanisha, lazima agundue usawa, kitawaelekeza katika jambo lilokuwa la haki zaidi. Mimi hoja yangu kwa hapa haikubaliki na nitaikubali hoja yenu kwa sababu imefuata kwenye misingi ya sawa. Jambo hili kumbe ni nyonge, ni dhaifu kabisa kabisa, mimi bado ilikuwa sijaligundua. Hakadha yahdi ila tariqin mustaqim, kinawaelekeza watu katika njia iliyokuwa imenyooka kabisa. Tariqi qasidin, kinamwelekeza kwenye njia ya kila mkusudiaji katika mambo ya kheri. Ghairu jaurin, mkusudiaji huyo sio jeuri, labda anafanya inna kwa maksudi apate ushindi, ajulikana kwamba yeye ndo msemi zaidi kuliko wengine. Ala, tambueni, wa huwa alislam, njia yenyewe ni Uislamu. Dinul anbiya ama, hiyo ni mfumo wa manabii wote, ni dini ya manabii wote, ni mila ya manabii wote. Naam. Tayib. Waqalu, walipofika mitaani wakaeleza kuambia jamaa zao majini, mubalighina, huku wanafikisha ujumbe waliopewa waliopata, mundhirin, kuwaonya jamaa zao, ya qaumana ajibu da'i Allahi, enyi jamaa zetu muitikieni yule ambaye anawaita watu kwenda kwa Allahu azza wa jalla. Qala Ibn Abbas, hapa kwa hakika Ibn Abbas ametoa mchango na yeye radiyallahu anhuma, istajaba lahum 70 rajulan, hawa majini ambao walikwenda wakaisikiliza Qur'ani kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenye swala alfajiri, walipoenda kulingania jamaa zao, istajaba lahum, walipokelewa wakakubaliwa, 70 rajulan, na vijana wa kijini waliokuwa 70, min qaumihim, katika jamaa zao.
Faatau nabiy sallallahu alayhi wasallam, wakamwendea Mtume, fawafaquhu, wakamkubali kabisa. Faqara alayhim alqur'ana, akawasomea Nabii Muhammadi kabisa Qur'ani alkarim. Wa amarahum, na akawaamrisha katika mambo ya sheria. Wanahahum, na akawakataza kabisa mambo ya sheria. Baada ya kupata wao, baada ya kundi jingine likaenda kwa Nabii Muhammad kabisa kusikiliza tena ladha hii ya Qur'ani al-Karim. Wa amanu bihi, wa aminu bihi, ay ajibu ma yad'u ilayhi, mkubalini Nabii Muhammad kwa yale ambayo anawalingania, min tauhidillahi, katika kumpekesha Mwenyezi Mungu, wa taatihi, na kumtii yeye. Wa aminu bi'umumi risalatihi, naaminini kwa risala yake yote, msichague baadhi ya mambo yote ya peko yenu. Wa bikulli ma jaa bihi min alhuda, na kwa kila alilokuja nalo katika uongofu, msichague baadhi ya mambo. Baada ya kuambiwa kwamba ingieni msikitini mswali, halafu mkaswali mnavyopenda nyinyi wenyewe. Hapana, mkubalini bikulli ma jaa bihi, kwa kila lilokuja nalo, min alhuda, katika uongofu wa dini alhaqi, na dini ya kweli. Wa yakunu jazaukum, na yatakuwa malipo yenu, ala dhalika, juu ya jambo hilo kukubali, an yaghfira lakum, ni kwamba Mwenyezi Mungu atasamehe, min dhunubikum, katika makosa yenu nyinyi, wayujirkum, na ataepusheni nyinyi, min adhabin alim, katika adhabu ambayo inaumiza sana. Yaghfir lakum dhunuba, atasameheni Mwenyezi Mungu makosa, allati bainakum wa baina Allahi ta'ala, makosa ambayo yapo kati yenu nyinyi na kati ya Mwenyezi Mungu, bisitriha, kwa kuhifadhi Mwenyezi Mungu madhambi hayo, alaikum wala yuakhidhukum biha, na wala Mwenyezi Mungu atawaadhibu katika makosa hayo. Wa amma dhunubu, ama kuhusu makosa, allati bainakum, makosa ambayo yako kati yenu nyinyi, wa baina ba'dikum ba'da, na yako kwa nyinyi kwa nyinyi, fa innaha la tughfaru, haya kwa hakika hayasamehewi, hayasamehiwi, illa min qibali almadhlumi nafsihi, isipokuwa kwa upande wa yule yule ambaye kadhulumiwa mwenyewe, akukubali akusamehe, bistimahihi au raddi alhaqi alayhi, kwa kuweza kukukubali kukusamehe au kumrejeshea haki yake uliyomnyang'anya. Ibn Adam, enyi wanadamu, e binadamu, naudu min nafari min aljinni, tunarudi katika kikundi ambacho kikizungumza Mwenyezi Mungu katika sura hii Al-Ahqaf cha majini. Ila huna, itabidi tuachie hapa kutokana na wakati. Wama adraka ma huna, na kitu gani kilichokujulisha hapa leo? Umeingia katika maeneo gani? Umebahatika kuingia bonde gani? Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hapa umeingia kwenye chuo ambacho kinaendelea sana. Muasisi wa chuo hicho alikuwa ni Nabii Muhammadi, maktubun ala babiha, kikiwa kimeandikwa kwenye bango lake, albirru la yabla, wema hauozi kabisa, wadhambu la yunsa, na kosa halisahuliwi, wadayanu la yamut, na Mwenyezi Mungu mlipaji hafi. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu, fanya upendavyo mje. Baada ya kusikia haya, umekuta habari ya kwamba majini ni bora zaidi kuliko hata Makureshi kwa kule kuitikia kwao wito wa Mwenyezi Mungu kwa haraka zaidi. Basi na wewe kama unavyopenda kufanya fanya, lakini kama tadinu tudano, hivyo utakavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Wa bil kaili alladhi takilu tuktalu, na kwa kipimo chochote utakachompimia binadamu mwenzio au kumpimia Mwenyezi Mungu kumuonyesha ujanja, tuktalu, na wewe siku moja atakuonyesha hivyo hivyo. Ibn Adam, tazawwad min at-taqwa, chukua zawadi hii ya ucha Mungu, wasari' ila alkhairati, na kimbilia katika mambo ya khairi. Fi man yusara'u, kwa yule ambaye khairi hizo zinakimbiliwa. Mal malu wal ahluna, hazikuwa mali na ndugu na jamaa na marafiki na watoto na wake, illa wadai'u, isipokuwa ni vitu vya kuwazima. Wala budda yauman, na hakuna budi siku moja, anturadda alwadai'u, lazima urejeshe kile ambacho umeazima. Siku moja lazima utarejesha, ima utaondoka wewe kwanza au wataondoka wao kwanza, lakini lazima urejeshe. Ibn Adam, Tazawwad min hayatika lilmaadi, chukua zawadi hii ya uchamungu kwa ajili ya safari yako ya kesho unakokwenda mbele Mwenyezi Mungu. Wala tarkan ila dunya kathiran, wala usizame sana hapa duniani ukana kwamba maisha ndiyo haya, kwa sababu mali ambazo tunazikusanya yujma'u linnafadi, mali zinazokusanywa zinakusanywa kwa ajili ya kumalizika siku moja. Atarda an takuna rafiqa qaumin, unaridhika wewe uwe mfano ni rafiki wa watu, lahum zadu, wenzako unawaona hivyo, unawaona wanasoma, wanakwenda zao darasani, wanashughulikia dini ya Mwenyezi Mungu, wanaacha mambo ya uzushi, wanaacha mambo ya shiriki, unawaona, lakini unakubali kabisa kabisa kuwa rafiki wao. Lahum zadun, wao walipoondoka waliondoka na vyao. Wa anta bighairi zadin, wewe unakwenda mbele Mwenyezi Mungu, ndugu yangu mweupe kabisa, una lako jambo. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wadai'u, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wallahu a'lam.